Za muda basi, ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha wanafunzi wetu wapendwa kidato cha kwanza. Karibuni shuleni. Sisi ni wanahabari kutoka Kipini Broadcasting Channel, na kama kawa leo tumeandalia habari kemkem, lakini kwanza acheni tupate yanayojiri kwa kutoka kwa mwenzangu Mohamed Bakari. Karibu.
Asante sana Aziz, na niwapeleke moja kwa moja kwa muhtasari wa habari yanayojiri. Kuripoti kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Wanafunzi wa kidato cha nne kusajiliwa. Je, wajua? Na mwisho makala ya Kiswahili kitukuzwe. Kuripoti kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Wanafunzi wa kidato cha kwanza wanashuhudiwa kuripoti shuleni tokea tarehe 6 Februari mwaka 2023. Idadi ya wanafunzi hao inaonekana kuongezeka mara kwa mara siku zinavyozidi kusonga. Wanafunzi walioweza kuripoti mapema waliweza kuonyeshwa mandhari ya shule na Mwalimu Benjamin Murimi. Kwa niaba ya shule, Journalism Club inawatakia muda mwema wanafunzi wa kidato cha kwanza wanapong'oa nanga kwa safari ya elimu isiyo na kilele. Pia kumbuka ya kwamba elimu ndiyo ufunguo wa maisha. Nikiripotia kutoka KBC, yaani Kipini Broadcasting Channel, nimekuwa wako Mohamed Bakari. Sabalheri.
Kusajiliwa kwa wanafunzi wa kidato cha nne. Wanafunzi wa kidato cha nne wanasajiliwa kwa mtihani wao wa mwisho wa KCSE. Halmashauri ya shule imewezesha kunasihi wanafunzi hao kufanya masomo saba, kwani hii inawezesha wanafunzi kutia fora zaidi kuliko kurundika mzigo mkubwa usioweza kubebeka. Wanafunzi hao wanashauriwa kuchagua masomo yao vyema, kwani wahenga hunena ya kwamba mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Nikiripotia kutoka Channel 1 niite Rayan Muhammad.
Je, wajua? Je, wajua? Je, wajua kwamba wanafunzi wa kidato cha nne mwaka jana waliweza kujitahidi hatimaye alama E kuwa mbili pekee? Je, wajua? Je, wajua kwamba mtu huvuna anachokipanda? Ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Je, wajua? Sasa wajua. Nikiripotia kutoka Kipini Broadcasting Channel, nimekuwa wako David Kilonzi. Tupate makala ya Kiswahili kitukuzwe na mwenzangu Skita Manzi. Karibu.
Naam, katika makala ya Kiswahili kitukuzwe leo tunaangazia jinsi namna kimombo kinavyotumika katika lugha ya Kiswahili, tukianza na Brazil, Kiswahili Brazil, India kwa Kiswahili bara Hindi, Palestine kwa Kiswahili Palestina, Greece kwa Kiswahili Ugiriki, Portugal kwa Kiswahili Ureno, Spain kwa Kiswahili Hispania, Swaziland kwa Kiswahili Uswizi. Tembelea tovuti yetu Kipini Broadcasting Channel COK double K. Tukutane kwa Msomaji Peter Umazi. Yes, we can.
And we are aiming higher.